Hiyo Gideon Mung'aro amewaahidi wawekezaji katika mikahawa kaunti ya Kilifi kuwa atawalipa madeni yote wanayoidai kaunti hiyo. Akizungumza mjini Kilifi mwenye mkutano na wawekezaji ama kwenye mkutano na wawekezaji hao, Mung'aro aidha amesema kuwa malipo hayo yatafanyika baada ya kukagua uhalali wa madeni hayo ipasavyo. Shadrack Karire na taarifa hiyo kwa kina.
Wawekezaji wa mikahawa wa kaunti ya Kilifi wamepata matumaini mapya baada ya gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro kuahidi kuwalipa madeni yao. Akizungumza wakati wa mkutano na wawekezaji hao, Mung'aro aidha amesema kuwa atakagua madeni hayo ili kubaini iwapo ni ya halali.
Also, I want to mention, which has been mentioned by Maureen, is regarding pending bills. You'll bear with me. I know that many of the hoteliers are suffering at the moment because you have bills from the county which has not been paid. But you also appreciate that as a new governor, I need to audit everything before I spend any penny, which is your money anyway. There are some bills which people have indicated people went for meetings, maybe meetings never took place. So you'll allow me a few months to audit all the accounts, all the money which was spent, and when we get the truth about bills which have been incurred by the county, I want to assure you that you'll be paid, but after a lot of scrutiny and audit by National Treasury and reputable audit firm.
Gavana Mung'aro alisema hayo baada ya wawekezaji hao kumsihi kulipa madeni hayo upesi ili kuwawezesha kuendeleza biashara zao.
One thing that I know most of the tourists inside here, the people who are the hotel owners or the managers, they're talking about the pending bills. Pending bills is a big issue, which I think if your county is able to get a proper procurement policy plan, it is going to help. Rather than having people meet, having people go to the hotels, and then the bills are paid 3 years later. That is not good for the industry.
Mung'aro vilevile ameahidi kuwa utawala wake utapiga jeki utalii katika kaunti ya Kilifi ili kuimarisha uwekezaji.
On tourism, I want to assure you that we are on top of things. We'll partner with you. We'll make sure that we work together to better the tourism in this circuit. We have many ideas, and soon I'll ask the County Assembly, once it's on Tuesday next week, that we bring a policy on creating the Kilifi Tourism Board so we can market Kilifi as a destination.
Shadrack Kareria, Lookuptv.